Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote pale ulipo, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Na asubuhi ya leo nataka kuzungumzia mambo na ambayo yametuzuia kupata baraka zetu, ama mambo na ambayo yametuzuia kutembea katika mapenzi ya Mungu. Ndiyo, Mungu ametuita katika njia zake na mapenzi yake, lakini bado kuna mambo na ambayo tunabebana nayo, tunaingia nayo, na bado tunataka Mungu atembee nasi, tunataka Mungu atubariki. Naitwa Benson Mwanza. Leo ninasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 13, nitasoma mistari kadhaa pale. Mstari wa 8 hadi wa 10. Nasema hivi: Abramu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi nakusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami nakusihi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake, akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana. Bustani ya Bwana ni ile bustani ya Edeni, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hapa kuna mambo mawili tunajifunza, na utapata wakati mwingi tumezuia baraka zetu, tumezuia safari yetu na Mungu kwa sababu kuna mambo na ambayo tuliondoka nayo katika ulimwengu na ambao tulikuwa tunaishi, ambao ni ulimwengu wa hii dunia. Acha nitumie pale, yaani maisha yetu kabla ya wokovu, yale mambo tulikuwa tunayafanya kabla ya kuokoka bado tuko nayo katika wokovu, na ilali tunataka Mungu aendelee kutembea nasi. Na wakati mwingine unapata kwamba ni watu, utapata ni vitu, lakini jinsi ya kusuluhisha, jinsi ya kutenganisha yale mambo, ndio wengi wetu hatujaweza kupata hekima ya kufanya vile. Na unaona hapa mfano mzuri tunaonyeshwa Abramu. Abramu alikuwa ameingia kwenye agano na Mungu. Abramu hata waleo tunasoma kama baba yetu wa imani, kwa sababu alitembea na Mungu, kwa sababu alifanya makusudi ya Mungu, na Mungu akawa na agano na yeye. Na unaona Abramu watoto wake wanakulia, kizazi chake, pia sisi tu kizazi chake tunakulia ile imani, maana neno la Mungu linatuambia pasipo imani na hatuwezi tukampendeza Mungu. Kwa hivyo tunaona kilichofanya Abramu aitwe baba wa imani, kwa sababu alimpendeza Mungu kupitia imani yake. Na unaona anakuwa na ndugu yake, anambeba kutoka katika nyumba ya baba yake, maana Mungu alimwambia ondoka katika nyumba ya baba yako na ili mimi nikakubariki. Na kupitia imani Ibrahimu akaondoka, na pale hakuondoka peke yake. Mungu alimwambia chukua mkeo Sarai na uondoke, lakini pia unaona anaondoka na ndugu yake pale ambaye ni Lutu. Na unaona pale wanaenda na Mungu anabariki Lutu, kwa sababu alimbariki kwa sababu Ibrahimu alikuwa kwenye agano na Mungu, na Lutu anakuwa na mali jinsi Ibrahimu alikuwa nayo, na kunaanza kuwa na ugomvi. Na pale Abrahamu anatufunza njia nzuri ya kujitenganisha na mambo na ambayo hayampendeze Mwenyezi Mungu, na watu na ambao wanatufanya tusitembee katika njia za Mungu. Angalia, anamwambia Lutu, yani hakumfukuza, alimwambia hakujichagulia kwanza, alimwambia wewe kwanza chagua upande na ambao unapenda zaidi, maana sipendi kuwe na ugomvi kati yangu mimi na wewe, wala wachungaji wangu na wale wako. Na unaona hapa Abrahamu anaona, anakumbuka neno la Mungu linatuambia tutafute amani na kila mtu. Kwa hivyo Abrahamu alitaka kuwa na amani na kila mtu, na hata huyu ndugu yake alitaka wawe na amani, na pia akamwambia chagua, ukichagua kusini nitachagua kaskazini. Na vivyo hivyo Lutu akafanya. Nyakati nyingi tunajipata tuko na watu katika maisha yetu na wametuzuia kumfikia Mungu, wametuzuia kupata baraka za Mungu, lakini hebu angalia jinsi tunavyotengana na wao. Unapata kwamba tunatengana na wao na kunakuwa ni kana kwamba kuna uadui kati yetu, na unasema mimi lazima nimfuate Mungu, lakini umeacha, umekwaza watu, na wengine umewaacha wakisema kama huyu ndio Mungu wacha akae. Ni vizuri sana mtazamaji wangu tuweze kusoma kutoka kwa Abrahamu. Alimwambia Lutu chagua, yani alitaka kuwe na amani. Ndiyo aligundua huyu amenizuia kutembea katika agano na Mungu. Mungu hakuniita pamoja na Lutu, aliniita mimi peke yangu na mke wangu. Kwa Kwa hivyo hakuniita na Lutu, na hivyo Lutu alikuwa mmoja wa jamaa wa Abrahamu. Kwa hivyo Abrahamu aliambiwa ondoka kwenu peke yako na mkeo. Hakuambiwa ondoke na jamaa zake, maana pale kuna uwezekano kulikuwa na madhabahu, kulikuwa na mambo ambayo Mungu angeweza kumbariki akiwa nayo, na ndio sababu alimwambia aondoke. Na pia alitaka kuangalia huyu jamaa ataniamini, na alipogundua amefanya makosa, anarekebisha yale makosa na anamwambia Lutu, basi chagua. Na nyakati nyingi pale ndio tumelemewa, bado tunataka kuishi maisha ambayo tulikuwa tunaishi awali kabla tuingie kwenye agano na Mungu kupitia wokovu. Wakati mwingi wokovu wetu tumekwaza wengine hata wasitamani uokovu. Lakini siku ya leo nataka uweze kuelewa, hata katika uokovu usifuruge watu. Katika uokovu unatengana na wao, tengana na wao kwa amani, usiwavuruge, usiwaache wakilia. Acha hata wapate yale mazuri kutoka kwako, na ili wabaki wakisema kweli kuna Mungu kupitia Hilda, kuna Mungu kupitia Ben, kuna Mungu kupitia 1 2 3. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata jinsi hawamjui Mungu, lakini hata jinsi umeagana na wao wanabaki na amani, na wewe pia unabaki na amani, na Mungu anakuwa na wewe. Maana msikilizaji, Biblia inatuambia ambaye amebarikiwa ni yule anatafuta amani na watu wote, na Biblia inatuambia pia tutafute amani. Pia jambo la pili, kuna mambo ambayo bado tumeyashikilia na Mungu anataka kutubariki. Iwe ni dhambi, ni wakati umefika uachane na hiyo dhambi. Iwe ni vitu na ambavyo umeshikilia, iwe ni zile tunaita tamaduni za kwetu, bado tumezishikilia. Lutu na Abrahamu walikuwa wanatoka jamii moja. Kwa hivyo kuna uwezekano Lutu angemwambukiza Abrahamu zile tu mila ambao walikuwa wanafuata, lakini ndio sababu watengane. Mungu alitaka Abrahamu peke yake, na hivyo Lutu wanatengana kwa amani, na ili Abrahamu atembee katika njia za Mungu, maana alikuwa amejizuia kufikia hatima yake Mungu na kutembea na Mungu jinsi Mungu alikusudia. Nawe pia ni wakati umefika, unapotengana nao, unatengana na wao, tengana nao kwa amani kwanza. Jambo la pili, hilo na ambalo umeendelea kushikilia na ambalo ni Lutu katika maisha yako, ni wakati umefika uachilie, uache, mtengane. Sasa Mungu akutumie. Kuna muujiza ambao umezuia kwa sababu kuna mambo hutaki kuachilia. Biblia inatuambia kwamba tule tubwea tudogo tudogo ndio uharibu mzabibu. Inaweza kuwa hata Lutu kwako ni uongo, inaweza kuwa Lutu kwako ni masengenyo, inaweza kuwa Lutu kwako ni usherati, inaweza kuwa Lutu kwako ni ufisadi, inaweza kuwa Lutu kwako ni mpango wa kando. Ni wakati umefika utengane na Lutu na ili Mungu akubariki. Tubwea tule tudogo tudogo, unaposoma pale katika kitabu pale unaposoma, sikumbuko mstari vizuri, lakini najua kwamba ni tubwea tudogo tudogo katika kitabu cha Songs of Solomon kama sijakosea. Tubwea tudogo tudogo ndo tunaharibu mzabibu. Mungu anataka umzabibu uzae, na mzabibu ni wewe na maisha yako. Mungu anataka kukubariki, lakini umeruhusu tutubwea tudogo tudogo tuharibu huo mzabibu. Acha Mungu na atusaidie. Wakati tunapotengana na watu na ambao hatukuitwa na wao, tutembee na wao, tutangane na wao kwa amani. Na pia katika maisha yetu, au Lutu na ambao tumewaachiliwa ni dhambi, ni mambo mengi na ambao amezuia Mungu asitubariki. Acha tutengane na hayo mambo na Mungu atatubariki. Ni asante Baba kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetufunza kwamba yale mambo na ambayo yanakuzuia usitembee na sisi, yanakuzuia usiweze kutubariki, tuachane nayo. Haya mambo ambayo yamekuwa Lutu katika maisha yetu, Baba tusaidie tuyaache. Kama ni watu, tutengane na wao kwa amani na kuwa na amani katikati yetu na wao. Kama ni dhambi ambazo tunazitenda kisiri, Baba tusaidie kuziacha. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana mtazamaji, barikiwa zaidi na Mungu akuwezeshe na hata kutengana na Lutu ambaye amezuia baraka za kwako. Naitwa Benson Mwanza, pia nisaidie kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwangu Benson Mwanza. Ingia pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe. Nisaidie kufikia watu 1000, nitashukuru zaidi. Asante sana kwa wale 553 umesubscribe kwa hii YouTube channel. Barikiweni. Kwaheri kwa leo.